Ni ya kusababisha kifo kwa kuendesha gari kiholela holela kinyume na sheria. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 25 Machi mwaka huu mwendo wa saa 4 na nusu, saa 4 na dakika 22 ya usiku, ukiwa Daidai Road ambayo iko South B, ukiendesha pikipiki nambari KMGA 624H aina ya Dayun, uliendesha hilo pikipiki kwa njia ya kutokuwa mwangalifu, hivyo kusababisha ama kumgonga mpita njia ama pedestrian anayeitwa Kullow Maalim Hassan aliyekufa ama aliyefariki akiendelea na matibabu Aga Khan Hospital. Ni kweli si kweli? Sio kweli. Kuna shtaka ya pili ya kwamba ulidinda kusimama baada ya ajali kinyume na sheria. Ni kweli si kweli? Shtaka ya tatu.
Jibu kwa kujibu tafadhali.
Shtaka ya tatu ni ya kwamba
Ni kweli ama si kweli?
ulilinda kupiga ripoti baada ya ajali kinyume na sheria. Ni kweli si kweli? Shtaka ya nne ni ya kwamba uliendesha hilo pikipiki kama hauna leseni kinyume na sheria. Ni kweli si kweli? Kuna shtaka badala ya kwamba wakati ulikamatwa ama wakati ulikuwa unaendesha hii pikipiki au kuwa na leseni kinyume na sheria. Ni kweli si kweli? Not true.
Any objection to that? No objection. Cash bail of 300,000 or bond of 500,000 with one surety of similar amount. Matter shall be mentioned on 18th of next month in this court for pre-trial direction.